Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya taarifa kubwa ambayo siku ya leo imeweza kutolewa na klabu ya soka ya Simba ni kuhusiana na mchezaji Bernard Morrison, raia wa Ghana, kusimamishwa kwa muda usiojulikana ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba, na sababu ambazo zimepelekea klabu ya soka ya Simba kumsimamisha Bernard Morrison kuto kuitumikia klabu ya soka ya Simba ni kuhusiana na swala la utovu wa nidhamu. Ifahamike mchezaji Bernard Morrison ni miongoni mwa wachezaji ambao hawaishiwi vimbwengwe na vimbwanga kila kukicha, kwa sababu ni mchezaji ambaye anapenda kutrend ndani na nje ya uwanja, ambapo siku ya leo kupitia Simba Sports Club, kupitia kwa mtendaji mkuu Barbara Gonzalez, wameweza kutoa taarifa ya kumsimamisha Bernard Morrison kwa kuto kuitumikia klabu ya soka ya Simba kwa muda usiojulikana. Kwa upande wa Simba wanasemaje tamko lao? Wanasema hivi: taarifa kwa umma, klabu ya soka ya Simba imemsimamisha kwa muda mchezaji Bernard Morrison hadi suala lake la kinidhamu litakapopatiwa ufumbuzi. Morrison amekuwa na tabia ya kutoka kambini bila ruhusa kinyume na utaratibu. Mara ya mwisho Morrison alitoka kambini na uongozi wa benchi la ufundi ulimpa maelekezo kuwa asirejee kambini hapo mpaka atakapoonana na mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez. Hata hivyo, Morrison hakutii maagizo hayo, hivyo kuendelea kukaa nje ya kambi. Kufuatia kadhia hiyo, uongozi wa klabu ya Simba umemsimamisha kwa muda na kumtaka atoe maelezo ya maandishi kwa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba, na akishindwa kufanya hivyo, hatua zaidi za kinidhamu zitachukuliwa. Imetolewa na mtendaji mkuu Simba Sports Club Februari 4, 2022. Hii ikimaanisha kwamba klabu ya soka ya Simba imemsimamisha mchezaji Bernard Morrison kuanzia leo tarehe 4 mwezi wa pili mwaka 2022 kwa muda usiojulikana. Sababu kuu ni kwamba Morrison amekuwa akitoka kambini pasipo utaratibu maalum na sometimes anachelewa kurudi kambini. Haya yote yanatokana kwamba tayari inavyosemekana kwamba mchezaji Bernard Morrison amepatiwa mkataba na baadhi ya timu ambazo kwa upande mwingine inavyosemekana ni Yanga Sports Club, kwa sababu ukiangalia mchezaji Bernard Morrison yeye na Simba mkataba wake unaelekea ukingoni, kwa maana kwamba amebakiza miezi kadhaa ili mkataba wake umalizike na klabu ya soka ya Simba. Kwa mujibu wa taarifa za ndani kabisa ambazo tumeweza kuzipata, Morrison amegoma kusaini mkataba mpya ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba kutokana na yeye ameomba pale atakapofanya vizuri, yaani atakapoonyesha kiwango kizuri, basi apewe bonus, na uongozi wa Simba umegoma kumfanyia hilo. Kwa hiyo Bernard Morrison amechukizwa na kitendo hicho cha klabu ya soka ya Simba kuto kumpatia mkataba mpya, na kwa mujibu wa taarifa inavyosemekana kwamba klabu ya soka ya Yanga inataka kulipa kisasi kwa kumrejesha Bernard Morrison ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club. Sasa kupitia kwa Bernard Morrison ameweza kutoa neno, bila kusahau kupitia kwa msemaji afisa mhamasishaji wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Haji Sunday Manara, naye kwa upande wake ameweza kutoa neno kuhusiana na Bernard Morrison kuzinguana na uongozi wa klabu ya soka Simba. Morrison kupitia ukurasa wake wa Instagram anasema hivi: something hug about to blow, akimaanisha kwamba jambo kubwa linakwenda kutokea. Guess what, akimaanisha kwamba otea ni jambo gani hilo linalokwenda kutokea katika siku hizi za karibuni. Kwa hiyo Morrison huenda akalipua mabomu, lakini kwa upande mwingine ifahamike kupitia kwa Haji Sunday Manara, afisa mhamasishaji wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club. Yeye anasemaje? Anasemaje? Mlipeni tu pesa zake, akimaanisha kwamba Simba wamlipe Bernard Morrison pesa zake, kwamba Morrison anaidai klabu ya soka ya Simba. Manara akaendelea kusema hivi: toka lini wakili msomi akawa hana nidhamu? Akimaanisha lini, tokea lini Bernard Morrison akawa hana nidhamu? Kisha kwa chini Manara akaendelea kusema hivi: hii ndiyo maana ya ukiua kwa upanga na wewe utauawa kwa upanga, akimaanisha kwamba klabu ya soka ya Simba iliweza kumshawishi mchezaji anaofahamika kwa jina la Bernard Morrison kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo wao Yanga na wao wamemrejesha Bernard Morrison kwa zile zile mbinu ambazo Simba Sports Club waliweza kuzitumia. Kwa upande mwingine, maneno mazito kutokea kwa Haji Sunday Manara. Mtanange kwa sasa kati ya Simba na Bernard Morrison huko 50 kwa 50. Morrison amegoma kusaini mkataba, Simba wakamsimamisha. Kwa hiyo hebu kaa nasi hapa ndani ya Top 5 Media, kama hujasubscribe, subscribe ili tuendelee kukujuza kuhusiana na hili sakata litakapoishia, kwa sababu Bernard Morrison ni mchezaji ambaye haishiwi vituko, lakini kwa upande mwingine katika hili Simba wameshindwa kumfungia macho na kuonyesha Simba ni klabu kubwa kuliko mchezaji. Na kama ni mdau unaweza kufuatilia, tuambie kwa upande wote wako una nchi ya kushauri uongozi wa Simba kuhusiana na nidhamu ya Morrison, huku Yanga ambao wanatarajia kumpokea una nchi ya kuwashauri. Nenda neno la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.